Harakati za kumpa mkono wa buriani mwenda zake aliyekuwa meya wa Nairobi na mbunge wa Makadara Dick Wathika ziliwaleta pamoja wanasiasa chungu nzima kutoka muungano tawala wa Jubilee na wenzao wa kikosi cha upinzani CORD, na kuambatana na ombi la familia ya Wathika kuwa cheche za siasa zipunguzwe ili wapate nafasi mwafaka ya kumwaga kwa heshima. Viongozi wachache waliopata nafasi ya kuhutubu walitilia mkazo utangamano wa kisiasa licha ya tofauti zao.
We have a country to live in. And it is said the environment in which the crocodile lives, it is the same environment where the hippo lives. So if you poison the environment, one of them poisons the environment, they both perish.
Ndio nawauliza na kuambia ndugu zangu, usimuone mwenzako ukisema hii kabila hii kabila hii. Sisi zote ni watoto wa nchi moja inaitwa Kenya. And we have no spare country, we have only one country called Kenya. And anybody who plays with Kenya is playing with the lives of 45 million Kenyans.
Wabunge wa Jubilee na wenzao wa CORD mwaka huu wamelumbana mara kwa mara, haswa kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi. Vinara wa CORD wakitilia shaka ari ya Rais Uhuru Kenyatta kukabiliana na ufisadi na kuwaadhibu wale wanaochovya buyu la asali ya umma. Msimamo wa serikali ukiwa ni mrengo wa upinzani unapiga siasa na swala la vita dhidi ya ufisadi.
Wale ndugu zetu wengine, rais wetu waheshimiwe sana sana juu ya vita dhidi ya ufisadi.
We must learn how to respect those who hold views that are different from us, because that is life. Unity is not uniform. Unity is about holding an ideal together in diversity. And that is what Kenya should be and must be and will be.
Wathika aliyeaga dunia Jumamosi iliyopita akiwa na umri wa miaka 51 katika hospitali ya Karen baada ya kuugua kwa muda mfupi alizikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Kaharo, eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri. Amemwacha mjane na watoto watatu. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.